Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, ni siku nyingine tena na ni wakati mwingine tena. Hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba nazikusanya taarifa zote zinazohusu ama kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo na kuhakikisha kwamba ninazifikisha hapo kiganjani mwako, yani katika smartphone yako. Sasa kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika ama kuzipata taarifa zetu. Nasi siku hii ya leo bwana, kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi. Hawa si wengine ni Simba Sports Club ambao wamezaliwa mwaka 1936 huku watani wao wa jadi Young Africans wakizaliwa mwaka 1935. Sasa kunani huko katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports? Mtu mzima wa kuitwa Mo Dewji mwishowe atachoka. Ni kwa nini mwishowe atachoka na ni kitu gani ambacho tukaona tukuletee kwa ukaribu kuweza kufahamisha ni kwa nini Mo Dewji anaweza akachoka na ama kuidhamini timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa niweze kukuletea undani wa taarifa hii. Na bila kupoteza muda ni kwamba kuna vitu vingi vinaumiza sana, ni kama hili la mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba Sports. Limekaa muda mrefu na sasa linatia kizunguzungu. Mchakato ulianza vizuri miaka 7 nyuma. Alianza bilionea Mohamed Dewji kwa kuitisha mkutano na wanahabari kisha kuweka nia yake ya kuwekeza ndani ya Simba Sports. Sasa kwa wakati ule Dewji alisema wazi anahitaji kununua 51% ya hisa za klabu ya Simba kwa kiasi cha shilingi bilioni 20. Ni fedha nyingi hata kwa kuzitamka tu. Zilikuwa fedha nyingi zaidi kwa wakati ule. Wakati Dewji anataka kuwekeza Simba Sports, bajeti yao kwa mwaka haikuwa inafikia shilingi bilioni 2. Simba ilikuwa katika umaskini mkubwa, maisha yao yalikuwa ya kuungaunga. Sasa Simba Sports bwana haikumudu kusafiri kwenda mikoani kwa usafiri wa ndege. Walizurura na mabasi kama vile kampuni ya usafirishaji. Iliumiza sana Simba ingekwenda Songea kwa basi, sio basi tu, sema Costa, kwa masafa marefu kama hayo. Ingekwenda Bukoba na Mwanza kwa basi. Ilikuwa ni umaskini mkubwa, lakini Simba ilikuwa ikisajili wachezaji wa bei nafuu. Haikuweza kushindana sokoni na Young Africans ya Yusuf Manji au Azam FC. Ilikuwa na hali mbaya sana. Ilikuwa ni jambo la kawaida kusikia wachezaji wa Simba wamekaa miezi kadhaa hawajalipwa mishahara. Sasa wakati huo Simba ilikaa miaka 5 bila kutoa taji la ligi kuu. Kuna misimu kadhaa ilimaliza katika nafasi ya 3 na ya 4. Haikuwa na ushindani tena, iliumiza sana kwa mashabiki. Ndiyo nyakati hizo Mohamed Dewji alijitokeza na kusema anataka kununua 51% ya hisa kwa shilingi bilioni 20. Nani angekataa? Hakuna. Ilikuwa ni kama nabii ameshuka kuja kuokoa kizazi kinachoteseka sana. Hii ni kamera mwandishi ambayo tumekumulikia kuhusiana kile ambacho kinaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi, kitu ambacho ni kama tumekurudisha way back, yani nyuma kidogo, kuhusiana kwamba Simba Sports hapo awali kabla ya Mohamed Dewji kuweza kutaka kuweka hisa zake za 51%, basi ilikuwa ikiweza kutapatapa, ilikuwa ikiweza kupitia katika hali ngumu. Na hapa kama ulikuwa unatusikiliza kwa makini ni kwamba hata kwenda kucheza mechi Za mikoani basi ilikuwa inatumia basi, na sio basi tu, basi ni Costa, kitu ambacho ilikuwa inawafanya wachezaji kuweza kuchoka, lakini na kuweza pia kutokuwa na ushindani mzuri. Si hicho tu, bali hata mishahara yao pia ilikuwa inalipwa kwa danadana, yani anaweza akalipwa lakini pia anaweza asilipwe. Hiyo ndio ilikuwa Simba ya miaka hiyo. Mtu mzima kuitwa Mohamed Dewji akaingia na kuweza kuchukua hisa 51%, akaweka shilingi bilioni 20 mezani kuweza kuhakikisha kwamba Simba Sports inanyanyuka na Simba Sports inakwenda kufanya mabalaa. Ndicho ambacho tunakishuhudia kwa sasa. Simba Sports inashiriki hadi michuano ya klabu bingwa Afrika. Lakini si hivyo tu, Simba Sports imeweza kufanya mabalaa makubwa hadi kuweza kuhakikisha kwamba inafika katika zile klabu 8 bora, basi Simba Sports nayo imo, kitu ambacho ni mabadiliko na mafanikio makubwa ambayo Simba Sports wameweza kuyapata, na haya yote ni kupitia kwa mtu mzima kuitwa Mohamed Dewji kuweka shilingi bilioni 20 mezani na kuchukua hisa ya 51%. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi, na nikaona siku hii leo niweze kusogezea taarifa hiyo ili niweze kufahamisha kwamba Simba Sports ilipitia wapi kabla ya kuweza kufika hapa, na wewe umeweza kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kikitokea kitu tofauti na hapo design, unaweza kusema wanamuumiza mtu mzima kuitwa Mohamed Dewji na kuweza kuhakikisha kwamba huenda akaona aweze kuachana nayo na kuiacha kama ilivyokuwa awali. Lakini hiyo ndicho ambacho kikatuvutia sisi kuweza kufahamisha wewe ambaye ulikuwa ufahamu swala hilo kwa uzuri kabisa. Umeweza kufahamu design Mohamed Dewji ana umuhimu gani katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Kufanya hivyo, kila taarifa ambayo tunaiweka wewe unakuwa wa kwanza kuhabarika. Hadi wakati mwingine, hii ni kamera ya mwandishi. Asante na kwaheri.